Inavyosadikikaga kwamba Osama ndo alilipua hapa yale mabomu mawili. Umeona majengo mawili. Kwa hiyo tunaenda mpaka kwenye yale majengo mawili ili tuweze kuona the way inavyokuwa. Manhattan. Yeah, this is Manhattan, bro. Yeah, this is Manhattan. Unaniona mimi ndo huyo huko. Umeona bwana? Yeah, hapa hivi panaitwa Maker Lab Museum of Arts and Technology. Hapa hivi ni sehemu moja waga amazing sana, ni kivutio moja kizuri sana. Alafu hapa hivi kama siku hata nikipokea mgeni lazima nije nimchukue nimlete hapa. Hapa lazima hapa uwaga sehemu location nzuri sana kupiga picha. Ukipiga picha unachukua ile view ya ile jengo. Umeona ile view ya ile jengo? Unachukua view ya ile jengo pamoja na hilo nani World Trade Tower. Umeona jinsi view inavyokuwa? Kwa hiyo lazima ukija hapa mtu ukipiga picha kwa hii sehemu lazima utachukua view ya hilo jengo World Trade Center na World Trade Tower yote kwa pamoja. You got my point? Jengo lenyewe ndo hili hapa. Ili jengo kwa nje si unaliona ni dogo eh? Ngoja tuingie ndani ili uweze kwenda kuona hilo jengo dogo au ni kubwa. World Trade Tower ndo ile pale, umeona? Kwa hiyo yale majengo mawili yalivyobomolewa ndo ikaja kujengwa hili jengo. Hili jengo ndo refu Marekani nzima. Hili jengo ni refu Marekani nzima na limetumia miaka 6 kujengwa. Lilijengwa kuanzia mwaka 2000 hadi mwaka lilianza kujengwa mwaka 2006. Sawa, mpaka 2012. Kwa hiyo limetumia miaka 6 kujengwa hili jengo. Na watu wote ambao walihusika kwenye kujenga hili jengo wote washaga stafu hili jengo. Kwa limetumika kujengwa miaka 6. Na katika mshahara ambao walikuwa wanapokea watu ambao walikuwa wanajenga hili jengo walikuwa wanalipwa $50 kwa lisaa. Sijui umeelewa? Yeah, hapa ni subway na treni zinazopita ni R pamoja na W. Umeona bwana? Hizi hapa ndo taxi zetu za New York City na ni nembo ya New York City hizi taxi. Umeona barafu eh? Hii hapa ni location moja nzuri sana. Ukikaa ukapiga picha hii sehemu inatoka picha moja amazing sana. Umeona? That's so much. Umeteta Marekani. Yeah, that's true bro. Hii sehemu ukipiga picha unatoka view sana. Na picha kwenye Instagram yangu nao sehemu ambayo nimepiga picha hapa. Ni picha moja inakuwa amazing sana. Umeona location. Yaani ni sehemu moja the location bro. Ukipiga picha ni picha moja zinatoka unyama sana. Umeona? Leo barafu imeshuka kama unavyoona barafu imeshuka. Umeona, unajua watu waje experience na barafu, lakini ili jengo ambalo tulikuwa tunaliona fupi, let's get inside ili tuone inafananaje na ukubwa wake ukoje, au sio bwana? Naona hapa watu wanapita wengi sana. Sasa mimi ngoja nipitie upande wa huku na pool. Shit. Umeona kwanza watu walivyo wengi? Umeona kwanza watu jinsi walivyo wengi? Hawa hivi ni sijui wanaelekezwa nini, sijui umeelewa? Yeah. Umeona kwanza jinsi jengo hili kwa nje linavyoliona dogo, umeona kwa ndani jinsi lilivyo kubwa eh? Sasa ngoja tuende mpaka chini jinsi uone. Kwa sababu hili jengo kwa nje dogo, lakini kwa ndani wanaweza wakaingia sio chini ya watu 100,000 huko ndani. Hata ikiwa performance labda tu show inafanyika, watu wanaweza kaingia hapa sio chini ya 100,000 katika hili jengo. Kwa sababu hili jengo kwa nje ni dogo, lakini kwa ndani ni kubwa. Kwa hiyo walivyolipua ile nani hii, yale majengo mawili yalivyolipuliwa, waliamua wajenge hapa kwa ajili ya kuweza kufanya biashara. Umeona? Alafu pamoja na kuweza kuanza kufanya business na kutengeneza nani hii subway train station ambazo zinazunguka ndani ya jiji, zingine zina wana pass through to New Jersey. Sijui umeelewa? Yeah, kwa hiyo unaweza kaingilia kwa huku hivi au unaweza kaingilia kwa huku. Umeona? Kwa hiyo bado tunaenda chini kabisa ili uone the way jinsi inavyokuwa na inavyosound. Umeona kwa ndani the way jinsi inavyosound. Kumetengenezwa decoration ambazo moja ni nzuri sana, watu wanaweza wakawa wanazunguka na nani hii, wakawa wanazunguka kwenye na barafu, alafu kuna sehemu zingine zinakuwa ni maonyesho na unaruhusiwa kwenda kupiga picha bure. Wapi?